Karibu Tuzo Online.
Kama alikubali goli lile na ile goli lile angebidi alikubali. Yaani ngoma iwe draw. Kwamba ulikubali offside na ile ilikubali. Basi, lakini ile goli angekuwa amefunga Yanga, wala wasingelalamika. Alafu kumbuka leo cheza leo ni mjomba. Ni mjomba, ni mtu na ndugu, ni ndugu wote. Ni ndugu.
Simba na Young Africans ni ndugu.
Yaani hawa wanavaa jezi yenye mdhamini mmoja. Huyo anavaa jezi mdhamini mmoja na wewe anavaa. Kwa hiyo ni mtu na ndugu.
Lakini ushindani umeonekana uwanjani, mchungaji.
Ushindani kwamba Costa ilistahili ushindi siku ya leo. Na ukiangalia Yanga muda mwingi watu waliokosa magoli mengi ni Coast, sio Yanga. Coast ndio wamekosa magoli mengi. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Yanga alizidiwa hii mechi. Na mechi ilistahili kwenda sare. Goli lao lile kama alikubali la kwanza na ile la pili ingebidi alikubali. Kwamba ulikubali goli moja na hukukubali goli moja. Basi ilikuwa tushamaliza. Sasa unalikataa hili lile kule unalikubali. Kwa hiyo hii inakuwa sio sawa. Ndio haya mambo nilikuwa nayasema jana hayo. Ligi yetu inakokuendea kwa design wanaofanya hao watu, kwa maagizo yao, watatuharibia ligi. Ligi inakuwa ina ladha. Kama mmeamua kwamba Yanga awe bingwa, wampe ubingwa tu. Pasina malalamiko mengi. Yaani tujue kwamba Simba anagombea nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Kuliko sasa hivi tunaona kama tuna ushindani lakini ushindani haupo.
Sio kama mnakata tamaa mapema, mchungaji.
Kwa design unavyoona hivi Yanga ni bingwa tena. Yaani tunavyoona hivi Yanga ubingwa tena anachukua tena.
Kwa hiyo unakiri.
Ni mazingira ambayo unaona kabisa Yanga anatengenezewa kuchukua ubingwa. Mimi nikwambia magoli yenye utata. Goli la Simba lilikuwa na utata. Sio umeelewa mpaka hapo? Goli ile la leo lina utata. Jumla pointi 6. Je, Yanga amesogea hajasogea? Amesogea. Umeona wanaume jana? Jana umeona jana? Jana goli zinafungwa clear. Hakuna mtu anayelalamika, ndio inabidi ushinde vile. Goli mtu anashinda tatu safi ambazo hazina doubt. Na kwa nini magoli ya Yanga na doubt? Na kwa nini magoli ya Yanga watu wanalalamikia? Maana yake Yanga magoli yanayofungwa ni magoli ya maagizo. Maagizo au mahaba ya mtu mwenyewe au kwa kupenda yeye referee. Kama goli la kwanza umelikubali kwamba ni goli zuri ambalo kwa offside, kubali na ile ambalo kosa amefungwa. Lakini hatujajua inaita picha gani. Ndio maana mimi narudia tena, ligi yetu tunaiharibu si wenyewe. Alafu nashangaa mamlaka nao zinaona ni sahihi. Hii kitu mbaya sana, sio kitu kizuri.
Mchungaji, umezungumza kwamba Young Africans imedrop kwa wakati huu, lakini ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli mpaka sasa. Huoni kama wanawakosea heshima Young Africans?
Yaani ukiangalia watu wanaojua mpira, standard ambayo Yanga alikuwa nayo mwaka jana na mwaka juzi na standard ambayo Yanga ameonyesha ligi kuu ya mwaka huu ni vitu viwili tofauti kabisa. Utofauti wake unakujeje? Sawa ukufungwa goli, sawa ukufunga magoli mengi, lakini unaangalia je, standard tuliokuwa nayo mwaka jana ndio hii? Maana Yanga yeye anahukumiwa na rekodi zake yeye mwenyewe alizoziweka. Yanga jana mwaka midai ashapiga tatu tatu hizi nne nne nyingi sana za kutosha. Lakini Yanga ya mwaka huu tunaiona goli moja moja. Tena magoli yenyewe yanalalamikiwa. Kama magoli yanalalamikiwa kwamba hii timu ina shida, sio timu ina shida, wanaochezesha wana shida. Kama ulikubali offside ya goli la kwanza, kubali offside na goli la pili. Kama ungekataa ungekataa yote, la huku unakubali, la huku unakataa. Sasa ligi ya design gani? Ndio maana narudi tena kwamba hivi, Yanga yeye atawaze bingwa tu. Sisi tugombee nafasi ya pili.
Mapema sana mchungaji.
Sasa mazingira ya dabi tumeona. Mazingira ya leo umeona. Sasa nataka ufanyeje? Tuseme nini zaidi hapo? Leo mpaka watu wanacheka tu. Kijana yule kajitwisha ndoo goli zuri. Lazima ni kuna anakuambia ni offside. Yanga goli la offside kabisa clear, wanasema ni goli zuri. Sasa sisi tufanyeje? Maana yake sasa tuwaachie ligi yao. Wao sasa hivi watawazo kwamba ni mabingwa. Kama wakutawazwa ni mabingwa, lakini si kichwani kwetu tunajua Yanga ni nini? Ni mazingira tu hapa yanatengenezwa. Lakini mechi ya leo ilistahili kuwa sare. Si umeelewa? Mechi ya leo ilistahili kuwa sare. Mechi ya dabi Yanga ilikuwa hukumiwe.
Wanaenda kileleni, mchungaji.
Sio kileleni tu. Wataenda mbali, wataongoza kwa pointi mingi na inawezekana wasifungwe. Hata kama magoli yanafungwa yanakataliwa.
Na baada ya hapo wanasema wanakwenda Champions League.
Sasa kule sasa mauzauza haya kule hayapo. Haya mambo achezee huku kule mauzauza hayapo na hii inawalemaza. Wakienda kuna ligi kubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu wamezoea mauzauza haya ndio watafungwa za kutosha. Ndio maana nakwambia hata Yanga robo finali haendi. Takwimu za timu ambazo Yanga anaweza kukutana nazo ambazo inabidi Yanga afuzu kwenda robo finali. MSL ina maana abaki Yanga aende. Naona nikimwangalia Pacome, nikimwangalia Chama, nikimwangalia Azizi, Dube, ni watu ambao wanaonekana kidogo kama kuna wana struggle, yaani wana struggle. Sasa hivi Yanga ina struggle.
Njoo Yanga sasa hivi imekuwa ni goli moja, goli mbili, goli moja, goli mbili, tofauti na Simba Sports Club ambayo imeweza kufunga goli 4, goli 3, umeona bana, goli 2, goli 1. Kwa Yanga jinsi nilivyoiona mwaka juzi na mwaka jana, Yanga imedrop sana.
Tunaweza tukasema kwamba hakuna timu ambayo inaweza kuzuia Young Africans kwa sasa.
Pamoja na kusema kuzuia, lakini standard yao tulikuwa tunaijua. Standard ya Yanga ilikuwa inajulikana, kila mtu anajua standard yake. Lakini kwa muda unavyozidi kwenda Yanga inazidi kushuka. Pamoja na kushuka sio kwamba yuko kwenye standard. Sio kwamba timu kama timu ni kwamba haiwezi kufanya vizuri. Timu inaweza ikashinda, lakini wakaangalia jinsi ilivyokuwa inacheza, watu wakawa wana doubt kwa nini timu imecheza hivi, sio kawaida yake, hata pamoja na kupata ushindi. Ndio kitu ambacho sisi tunajaji. Ni tofauti na Simba. Simba unajua wanatengeneza timu. Simba kama anatengeneza timu, hata wakifungwa wao wana kusema tunaanza timu. Yanga Afrika wao washajinasibu kwamba wana timu kubwa, timu imejisajili vizuri, kwa hiyo lazima ifanye vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba Yanga imefanya nini? Yanga imedrop na itazidi kudrop kutokana na nini? Wachezaji wanaotumika ni wale wale miaka yote.
Ina drop lakini inapata ushindi, mchungaji.
Lakini ushindi wenyewe unapata ushindi finyu sana. Yanga hatujaizoea kupata ushindi finyu kiasi hiki. Yaani ushindi wanaopata Yanga ni ushindi unao kama kubahatisha. Ukiangalia hata ile mechi ya Simba. Mechi ya Simba waliyazidi Yanga kwa asilimia karibu 80. Dakika 15 za mwisho ndo Yanga aliamka. Na goli ambao wamelipata si ndio ile ambayo inalalamikiwa mpaka leo. Maana yake ni nini? Yanga ina drop. Watu najua watasema maneno mengi au mchungaji tu anaropoka tu anasema tu ajui, lakini kwa sisi watu wa mpira, Yanga baada ya kugrow zaidi inazidi kushuka. Sio kushuka kwake kwamba haiwezi kupata matokeo. Inapata matokeo lakini sio matokeo ambayo ya aina ya Yanga ambayo tunaijua. Hiyo ndio shida inapokuja hiyo. Yanga inayohukumu, Yanga inahukumiwa na nani zake alizoweka. Rekodi zake ndio zinamhukumu hizo hizo. Kwamba tunaangalia, je, Yanga mwaka jana ilivyokutana na Coast ilikuweje? Je, Yanga ilivyokutana na JKT ilikuweje? Je, Yanga ilivyokutana na Simba ilikuweje? Ndio pale tunaweza kugundua kwamba Yanga imeshuka. Lakini vigumu sana watu kukubali. Hata sisi Simba tulivyokuwa kwenye piki ile miaka 4 tuliofanya vizuri, tulianza kudrop taratibu, tulikuwa tunaacha point hivi taratibu. Tunaambiwa bwana timu ina drop, tunasema haiwezekani. Timu yetu timu kubwa bwana hii. Mwisho wa siku tukaja tukashuka moja kwa moja. Ndio hivyo unavyoona tunajenga timu, tunataka tushinde lakini bado tunajenga timu. Kwa hiyo Yanga Afrika walikuwa unaoona ingebidi waingize maingizo mapya kama kule wanahitaji ushindani. Maana huko tunako kwenda tunaenda kwenye mechi kubwa, mechi za klabu bingwa barani Afrika ambazo zinahitaji ushindani zaidi. Wachezaji vijana. Hasa Yanga Afrika ukiangalia wengi sasa hivi naona kama sijajua ni kitu gani ambacho kimeingia Yanga Afrika.
Tumeona mashabiki wa Simba wengi mmepiga kelele goli la mwisho la Coastal Union. Kwa upande wako umelionaje lile goli ambalo limekataliwa? Ilikuwa ni offside?
Goli la mwisho sasa angalia cha ajabu. Goli la mwisho lilikuwa ni offside. Lile goli Yanga aliyofunga ni offside. Yaani Coast goli lao walilofunga ilikuwa ni offside kwa sababu yule alimkimbia yule akabaki peke yake. Umeelewa?
Offside.
Offside yana shida. Ila goli ambao amefunga Yanga ndio ilikuwa nini? Offside. Yaani goli limefungwa mtu yuko huko peke yake. Sio mpaka hapo. Kwa hiyo akaupokea akiwa peke yake. Ile ndio ilikuwa offside. Lakini goli ambalo Coastal walifunga ilikuwa offside. Goli ambalo Yanga wamefunga lilikuwa ni nini? Offside. Sasa ndio vitu ambavyo watu hawajaelewa hapo. Yanga goli hili ukisema kwamba ili hao jamaa walisema kwamba ni goli clear, sio goli clear. Ule bwana alibaki peke yake. Kwanza alivyomwona jamaa alimkimbia akabaki peke yake. Kwa wakati anafunga hata yeye mwenyewe alijua kwamba ni offside, ndio maana kunalalamika sana. Ila goli ambalo Yanga walilofunga ndio lilikuwa ni offside.
Clear offside.
Yeah. Yaani no doubt. Ile ilikuwa ni offside clear kabisa kabisa. Kwa sababu yule alibaki peke yake, alibaki na kipa. Umeelewa? Na mpira wakati huo amelala chini, wakati amedondoka kuupeleka kumpa Baleke. Baleke yeye hakupatia huku, yeye alisindikizia pale pale akiwa yeye amebaki yeye na kipa. Yaani kipa yuko hapa, Baleke yuko hapa, beki wa Coast yuko hapa. Kwa maana yake ule mpira wakati unapiga hivi ni kwamba beki mmoja alikuwa hapa, nyuma yake hapa alibaki kipa. Kwa hiyo ilikuwa kipa pamoja na Baleke. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa offside. Sijajua mwalimu labda hakuona. Sijajua kwamba labda lazima ni kuona, lakini ile ilikuwa ni offside. Ile goli ambayo wamefunga tena Coast, ile ni offside clear kabisa. Yeah.
Kwa maana kwamba mchezo utakao kutamatika kwa bila bila.
Mechi ya leo ilikuwa iwe sare.